Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Tiffah.
Latifa Dangote, Latifa Nasibu Abduli Jumaa Isaac.
Wewe ulisema kwamba Latifa nani?
Ni Latifa Nasibu Abduli Jumaa Isaac.
Hamna. Sasa sishabadilika ndugu yangu, mbona unazimisha mambo?
Iko vile vile. Iko vile vile kwamba itakuwa ni Nyange. Hamna. So hata Uncle Shamte nani juzi kati nilikuwa nasikiza interview ya mzee Abduli anasema kwamba hivi juzi kati Mheshimiwa Rais ameweza alimtaja kama Nasibu Abduli Juma, majina yangu bado natumika. Kwa maana yake bado mimi naamini ni kijana wangu.
Anasema hivyo.
Kwa maana yake mheshimiwa bado anamtambua kwa majina yale yale ambayo mimi nilimpa. Umeona? Kwa na yeye na sisi tunapita mle kwa sababu Diamond hajabadilisha sehemu yoyote kwamba si akaitwa Nyange, yani Nyange tu kama vile la utani Nyange, lakini majina yake ya OG anabaki Nasibu Abduli Juma Isaac. Ndio maana Diamond pia anasema kwamba endapo itatokea kama kuna ulazima sasa kubadilisha majina, tafanya hivyo, lakini siwezi nikabadilisha majina. Kwa maana yake aweza kubadilisha, yatabaki kama babake.
Kwamba anamheshimu yule kama baba yake.
Kwa majina anabaki pale pale. Kwa hiyo hapo naye atabaki hivyo hivyo ni Latifa Nasibu Abduli Juma Isaac.
Anaumisha komaa.
Yani na sifuti.
Hutaki kumnyang'anya babu.
Heshima ibaki pale pale kwamba na yeye ana mchango fulani hivi labda ndio maana Diamond pia anaweza, kama mimi siwezi nikabadilisha majina, lakini endapo ikipatikana kwamba kuna ulazima kubadilisha kisheria atafanya hivyo, lakini inaonekana mzee ashaamua kupotezea na Diamond anaweza akabadilisha majina.
Unasemaga kwamba mtoto mmoja wa Diamond lazima aje kuwa msanii.
Yeah.
Tiffah.
Kwa nini Tiffah?
Tiffah huyu hapa.
Kwa nini Tiffah?
Si unaona mapigo yake?
Sio hata labda Dylan.
Tiffah huyu bwana yuko vizuri.
Tiffah sema ana ile confidence. Mtoto anashika vitu.
Na usanii si confidence. Kwa sababu usanii utendaje, wewe unaweza ukaenda kwenye jukwaa bila confidence. Unatakiwa nayo confidence ya hatari.
Tumsubiri nani? Labda NJ, labda akishakuwa na yeye ile miaka mitatu, minne, mitano, tuone naye atakuwa na uwezo gani. Lakini Tiffah ni moto
Kwa Tiffah inavyoonekana ni kwamba mtoto anapenda muziki.
sana. Mtoto anakalia manyumba ya Kiingereza, wengine hapa changamoto kwa sababu si ni Waswahili. Yes, unajua ni mzungu. Latifa si ni mzungu. Huyu mtoto wa Diamond, huyo mzungu huyo. Kwa ndio maana mzungu sasa anaongea Kizungu.
Kwa nini? Kwamba Kiswahili hakijui.
Ajui, maana yake lugha yake ni Kizungu. Hata babake ameenda kule South anajitahidi kuongea, japo ni mtandao lakini ya Tiffah come here, you know, yeah.
Afu nani? Watu si ndio wanasemaga kwamba Diamond inabidi au anamuongelesha mtoto Kiswahili?
Kiswahili sasa hapo hawezi.
Kiswahili au anamuongelesha bibi.
Atamvuruga. Atamvuruga sababu kama kule si Diamond ankiona njoo hapa, mtoto anavurugika. Anasema sasa baba anaongea manini tena haya?
Maana Kifaransa.
Mara nini? Kachukulia hapo mandazi kwa mama yako niletee. Yaani hajui kabisa, unamvuruga. Kwa hiyo anajikuta mtoto anakosa hata amani kwa na wewe.
Bwana Uncle Shamte bwana akaposti video hapa ambayo inamuonesha Tiffah akiwa anaimba, alafu nakuja na kusema kwamba naomba ruksa niende South Africa. Ukiangalia madolido ya mtoto
Anamuomba Mama Dangote ruhusa.
kwamba Mama Dangote naomba ruksa niende South Africa. Ukimwangalia madolido ya mtoto unaona katoto kana confidence sana.
Mtoto yuko vizuri alafu si mamake ndo anachukua video pale nini. Mtoto ana yani kama vile mtu mzima kabisa yani.
Kati katoto kadogo.
Kako vizuri sana ise.
Si ndio kuza mtoto wako, ukitaka mtoto wako bwana awe mtu fulani, wewe ndo unamtengeneza.
Huyu Okay. Huyu dogo lazima au asainiwe Wasafi. Kawe kadada kingine pale Wasafi kasainiwe pia na babake.
Kadogo hivi hivi.
Hivyo hivyo tu kaka anaimba tu. Hata kanafanya tu remix ya Zuchu, ngoma za Zuchu kanapiga remix. Kanapiga na ngoma inaachiwa. Unajua kanapiga mabegi ya simu mapema sana. Kwani shilingi ngapi? Huyu mtoto kitokea wamemfungua hata YouTube channel kwamba afu hapa ni ya Latifa na atakuwa anafanya vituko vituko. Sabu milioni 10. Chap.
Hesabu milioni 10.
Unacheza ndugu yangu.
Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi. Wanasema kwamba huyu mtoto bwana atakuja anakuja kwa kasi ya 4G na alivyo mzuri, I say awekewe ulinzi wa kutosha.
Wa kutosha. La sivyo baba mtu usije ukaanza kulia.
Nakumbuka kuna watu wengine wanasema nani Latifa, Latifa, Latifa nakusubiria kidogo tu. Ukuekue ili niweze kukuchumbia.
Mapema sana nikuchukue. Kwa lakini huyu mtoto kumpata kwa ni kazi, labda akupende mwenyewe. Atachaguliwa huyu, bibi yake atakasema mama anasema hata amepata mchumba, nitumie picha yake. Mama Dangote anatumia picha, pap, ndo huyu.
Hapana. Itakuwa ni kazi sana huyu, tutateseka.
Kwa sababu sehemu za kupitia itakuwa ni nyingi.
Yaani sehemu, yani kwamba mwanaume wanakufanyia ukaguzi. Wanakuangalia, ni wengi sana kina Kushamte. Mtatoa hii picha. Leta hiyo nyingine.
Esima.
Esma. Hapana, hapana. Wengi sana.
Bado mpaka akina Juma Lokole watashirikishwa.
Kina Juma Lokole sasa ndo kazi yao sasa. Mwanaume gani huyu? Kama laki mtoto itakuwa ni kazi kumpata sisi wanaume.
Huyu anasema nenda tu Uncle Shamte, naona watu wanateseka sana na Zari the Boss Lady. Sasa kwamba watu watakuja kufa hiyo siku aisee. Sasa kwamba nenda na Mama Dangote kawaone wajukuu. Kwa sababu kwamba mtoto baba na mama wawe na akili, mtoto anarithi kila kitu kwa wazazi wake wote wawili. Kwamba mtoto baba na mama wakiwa na akili, mtoto anarithi kila kitu kutoka kwa wazazi wake wote wawili.
Kabisa. Wote wawili. Kwa mama kama ana akili sana, baba na akili pia, kwa hiyo jikuta mtoto anachukua akili za wote wazazi. Kwa hiyo anatoka anawazidi na nyie akili.
Unaona hivi sio tu akili za darasani,
Akili za maisha. Yaani sio akili za darasani eti 1 jumlisha 7 ngapi kutoka.
kwa sababu Mondi na Zari wote hawajasoma. Hawajasoma sana.
Elimu yao sio ya kishikaji tu ile ya kwetu ya wengi.
Ya wote.
Ya wote ile mara form 4, mara si ma diploma unaungaunga,
Diamond akaingia form 4, na huyo Zari naye akaungaunga diploma.
unga certificate pale katikati, diploma ya kushona cherehani kwa pia ukatulia pale.
Ya kushona cherehani?
Vipodozi, maurembo.
Au mbona umesema cherehani?
Nasema tu yani mfano elimu zetu wengi. Unaungaunga pale certificate mara ushonaje cherehani ni nini, maua kupambaje wa maharusi, diploma tayari hapo unatulia. Umeona?
Okay.
Na kwa lakini hapo akili tunayoongea ni ile akili ya bila shule. Unajua kuna akili na elimu.
Unajua elimu kukariri, unajua. Asa.
Na meza tu, mfumo wa upumuaji, kuna nini, unataja vitu vile, unakaririshwa.
Lakini ile akili ndio anasema una akili ya maisha. Diamond anasema kinachotakiwa uwe na akili ya maisha, sio kuwa na akili ya darasani.
Yeah.
Ukiwa na akili ya darasani ndio hivyo utamaliza degree yako alafu mimi nikuajiri mimi kwa sababu mimi na akili ya maisha, wewe una akili ya darasani.
Yeah. Ujiongezi katika vitu vyako. Kwa hiyo unataka unapopata elimu basi jiongeze na akili nyingine ya maisha kwamba
Kwa hapo anaposema mtoto anarithi kutoka kwa baba na mama endapo akiwa na akili, sio watu ndio wapambane kupata madigrii.
Uanze kusoma, sio unasoma kwa hasira nini? Unasema mwanangu aje, mwanangu anifuate mimi. Kumbe wewe ulikuwa ulali, mtoto naye mzaa usingizi. Hapo mkapatana hapo.
Sasa kwamba ukijijua wewe ni hasidi, please Peter, please Peter ukienda comment. Sijui ana maana gani kwamba ukijijua wewe ni hasidi, please Peter ukienda comment.
Kienda comment.
Sijui ana maana gani. Unasema kwamba Mama Dangote ajipange. Muma amechoka ya Uswahili Swahili, anataka kwenda South Africa.
Kwa mlembo mtoto anaimba manyimbo kama yote.
Mrembo.
I say katoto kako makini sana, kako vizuri sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.